Naitwa George Salala, ni kamishna msaidizi wa polisi. Kama jeshi la polisi tumeandaa kongamano wa vijana wa rika balehe kutoka vyuo vikuu, vyuo vya kati na shule za sekondari. Lengo kubwa la kuandaa kongamano hili ni kuwajengea uwezo vijana, uwezo wa kujitambua, kwa sababu tunajua vijana ndiyo nguvu kazi, lakini ndiyo muhimili kwa maendeleo ya taifa huko baadaye. Tumeandaa kongamano hili, lengo kubwa ni kuijenga jamii ya baadaye, lakini kupeleka ujumbe kwa vijana wengine ambao watapata ujumbe huu kupitia vyombo vya habari, lakini kupitia kwa viongozi wengine wa dini, viongozi wa mashirika ambayo sio ya kiserikali na viongozi mbalimbali wa serikali za mitaa.
Kwa majina anaitwa Assistant Inspector Mary Gumbo, ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto wilaya ya Kipolisi Mbalizi au Mbeya Vijijini. Leo hii tunaendesha kongamano la vijana balehe wa kiume ambao wametoka katika shule za sekondari pamoja na vyuo vikuu, lakini katika umri wa miaka kuanzia 12 mpaka 25. Na tumeamua kutengeneza kundi hilo kwa kuamini kabisa kwamba ndio kundi ambalo linapitia changamoto nyingi katika ngazi ya ujana. Ukiwa na miaka 13, 12, 14 na kuendelea katika umri wa kijana, unapenda kujifunza vitu vingi. Sasa lakini kama hujapata mwongozo au hujapata mtu yeyote wa kushauri, unaweza kujikuta unafanya vitu ambavyo ni tofauti.
Kwa jina naitwa Sheikh Hassan Daudi Mbarazi, kadhi wa mkoa wa Mbeya. Nimekuja hapa kwenye kongamano la vijana ambalo kongamano hili linahusu hasa vijana balehe, na vijana wamechukuliwa kuanzia miaka 12 mpaka 25. Kongamano hili ni zuri sana sana sana. Mimi napenda kulipongeza jeshi letu la polisi kwa uamuzi wao wa busara wa kuwaita vijana hususan wa kiume na kuwaambia na kuwafundisha. Pongezi zangu za kwanza, namna walivyowakusanya watu wa mada. Wamechukua viongozi wa dini kwa dini zetu zote mbili kubwa, lakini pia wamechukua madaktari, wamechukua wanasaikolojia. Kwa hakika ukiangalia mjumuiko huo unatengeneza kwamba kila nyanja itakuwa imepatwa. Lakini pia sisi kama viongozi wa dini, wakati maadili yanapovunjika, maana yake dini hakuna. Kazi ya dini ni kumtengeneza mtu kuishi inavyostahiki, na kuishi inavyostahiki ni pamoja na maadili mema, kuwa mwaminifu, kuwa mkweli, kuwa mtu wa kujitolea, mtu wa kupenda watu, mtu wa kumheshimu Mungu, kuheshimu serikali yake, kuheshimu wakubwa, wadogo.
Sana naitwa Mchungaji Tobias Tambikeni, nachunga kanisa la Tanzania Assemblies of God Forest hapa Mbeya karibu na Mahakama Kuu. Na mimi kwanza kabisa niwapongeze jeshi la polisi kwa jambo ambalo wamefanya. Kwa kweli nimefika mbali sana na nimegundua kitu kimoja, kongamano waliloliandaa. Unajua kitu nimejifunza nini? Hawa wanashughulika na matatizo ndani ya jamii, lakini wameona kwamba kushughulika na matatizo si sahihi sana. Wanaamua kushughulika na chanzo cha matatizo, wakaamua kuwaleta vijana wote, vijana hawa wa kiume ambao ni wasomi vyuo vikuu na elimu ya juu, wakaanza kuwaletea mada. Wameleta kongamano ambalo linahusiana na mambo ya maadili na mimomonyoko ya maadili. Kwa kweli kama alivyotangulia kuzungumza mmoja wa viongozi wa dini ambao wametangulia, mimi niseme jambo kubwa ambalo nimeliona kupitia kongamano hili, mafanikio makubwa ni kwamba sasa jeshi la polisi limeteremka chini, lisionekane kama ni jeshi linashughulikia uhalifu tu, na linaonekana kutengeneza kwamba kumbe linaweza likawafikia watu.
Kwa uzuri, kwa kupitia njia ya makongamano, alafu watu wakajigundua, hasa vijana ambao tunawaandaa kwa ajili ya kizazi kijacho, kwamba kumbe wanaweza kuwa rafiki wazuri wa jeshi la polisi na wakaishi katika maisha mazuri ya mbele.
Kwa majina naitwa William Herman William, ni mwanafunzi wa Chuo cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST. Tulipokea mwaliko huu wa kuhudhuria katika kongamano la vijana ambao tayari wamebalehe. Kwa kweli ni mwaliko ambao tumeufurahia. Tumeongozana na wanafunzi wetu wa kutosha, tumekuja nao mahali hapa. Tunashukuru pia jitihada za serikali kupitia wale ambao wameandaa tukio hili maalum kwa ajili ya vijana ili kuandaa jamii yenye manufaa, lakini sio jamii yenye manufaa tu, bali kuandaa taifa bora la Tanzania. Tumefurahia mafunzo ya leo kwa maana kijana wa kiume, kama kijana wa kiume nimejifunza kwamba ndiye mtu wa kwanza katika jamii kuhakikisha kwamba aidha kuna kuwepo na usalama ama kuharibu mambo. Kwa hiyo kijana wa kiume tunaposikiliza mafunzo haya, tukitoka hapa tukaenda kuyasambaza kwa jamii, tunaamini jamii itajifunza mengi kutokana na haya. Tunashukuru Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na viongozi wa dini katika kusambaza elimu hii.